Basi asante sana Samson Elias Andrea, mmiliki wa Electrical Contractor Company kutoka Mpanda huko Tanzania. Lakini pia nikushukuru sana ndugu yangu Isa Kishinda kutoka Marekani. Nikushukuru pia Shua Boy Nyama kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, Jackson Balagi, wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine basi amani hiyo imeonekana kuwa ni kwamba hakuna. Lakini kikubwa zaidi ni maajabu ambayo tumeshuhudia katika ulimwengu wa sasa. Kwanza kabisa fahamu tu kwamba Marekani kama kawaida ametoa shilingi bilioni 3 kwa Israeli. Hiyo ni kawaida kwa kila mwaka Marekani lazima atoe bilioni 3. Kila mwaka lazima atoe bilioni 3 basi kuweza kuisapoti ama kuisaidia Israeli, ambalo wengi wenu mnaamini kwamba Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile ifahamike ya kwamba kitendo ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba Yahya huyu Ibrahim Sinwar ambao the most wanted, ambaye anatafutwa sana na serikali ya Israeli iweze kumuua ama iweze kumwangamiza, kwa sababu wanamtuhumu kama ni mmoja ya watu ambao hawapaswi ama hawatakiwi kuendelea kuishi hapa duniani. Amani hiyo hakuna mashariki ya Kongo huko usaliti umekuwa mkubwa, tunafahamu hilo. Amani hiyo hakuna pia Sudani. Amani hiyo basi pia hakuna mashariki ya Kati. Lakini kifupi ninaenda moja kwa moja upande wa taifa la Urusi kwa mtata Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko ya matapeli, kiboko ya manyang'au, kiboko ya mashoga, kiboko ya wahuni na viongozi ambao basi wamegoma kunyoka, viongozi ambao wanaendekeza ushetani zaidi. Vladimir Putin, utakumbuka pia Urusi kama Urusi ni taifa moja kubwa ambalo katika ulimwengu wa vita basi katika upande wa Ulaya mpaka Ulaya Mashariki, njoo Mashariki ya Kati, njoo kusini mwa Asia, njoo barani Afrika, nenda mpaka Marekani, basi Urusi ni moja ya taifa ambalo hawakuwahi kushindwa vita. Hawakuwahi kushindwa vita, hiyo rekodi wanaishikilia, ila wamewahi kupigwa, lakini kwa maana kwamba nchi kutekwa kabisa kuwa chini ya watu fulani ikadhibitiwa na ikatawaliwa, basi Urusi haijawahi, isipokuwa tu basi kisiasa na kiuchumi, basi imekuwa tu chini ya Wayahudi, hata wale ambao walifanya Bolshevik Revolution mwaka 1917, wale walikuwa ni Wayahudi, kuanzia Vladimir Lenin alikuwa ni Myahudi, kuanzia Joseph Stalin alikuwa ni Myahudi, uje mpaka kwa Leon Trotsky alikuwa ni Myahudi, na viongozi wengine wote katika chama cha Bolshevik Party walikuwa ni Wayahudi. Lakini Urusi kama Urusi kutawaliwa kabisa na watu kutoka sehemu nyingine haijawahi. Na ile Moscow kama Moscow kutekwa kabisa, yani kutekwa kama ambavyo tunafahamu Jerusalem, mji wa Daudi, Jerusalem mji mtakatifu, Jerusalem mji wa Mungu. Ndivyo wanavyoamini kwamba katika kitabu chake cha Saint Augustine ama Agustino anasema kwamba Jerusalem is the city of David and the city of David is the city of God. Jerusalem ni mji wa Daudi na mji wa Daudi basi ni mji wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo ambavyo wanavyoamini wao. Jerusalem imewahi kuvamiwa mara 52. Mara 52 imewahi kuvamiwa, lakini kutekwa kabisa kuwa chini ya watu wengine, Jerusalem imewahi basi kutekwa mara tatu. Mara tatu imewahi kutekwa Jerusalem. Lakini Moscow kama Moscow hiyo ya Urusi unaona leo, Moscow haijawahi kutekwa. Wako watu waliwahi kuingia pale, mtu wote ambaye aliingia pale basi hakurudi. Na kama alirudi basi alirudi hana mkono, arudi hana mguu. Moscow kama Moscow. Denmark imewahi kujaribu miaka ya nyuma, lakini bado mambo yalikuwa magumu. Mongolians ama Mongols, hawa Mongolians ndio waliowafundisha Warusi vita. Mongolians ndio waliowafundisha Warusi vita kipindi hicho. Mongolians wamewahi pia kuvamia pale Urusi, lakini pia vile vile hawakufanikiwa kuiteka Moscow. Utakumbuka pia hata Japan kwenye Russia Japanese War 904 hiyo kama sikosei, ni kwamba wamewahi kuitembeza kichapo Urusi, lakini hawakuwahi kufanikiwa kuichukua Moscow. Utakumbuka mbabe wa kivita, mtu pekee aliyewahi kutawala Ulaya, mtu pekee aliyewahi kuiweka Ulaya kiganjani mwake, kuipakata Ulaya, akaisurubisha na akaiendesha. Mtu pekee aliyewahi pia kumkamata papa. Yaani unajua kumkamata papa, akamkamata papa, Akamfunga mpaka papa akafia gerezani. Papa huyu mnayemwona leo, kiongozi mkubwa huyu wa Katoliki duniani. Mapapa hawa, papa amewahi kukamatwa akawekwa ndani. Kipindi hicho Ulaya ilikuwa inaongozwa na mtu mmoja anayefahamika Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte huyu ndo aliyesimamia pia mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1799. Kipindi hicho Ufaransa imechoka. Kuna mapinduzi ya mwaka 1789 mpaka 95, alafu baada hapo wakaingia magwiji, watu wenye pesa ndio wakawa wanaongoza Ufaransa, bado pia vile wakawa ni Wahudi vile vile. Mapinduzi yakafanyika mengine mwaka 1799. Sio mwingine huyo basi alikuwa hivyo 95 mpaka 99 alikuwa ni Napoleon Bonaparte. Huyu ndio alitawala Ulaya. Na huyu mwaka 1810 mpaka na 12, huyu ndio pia alipata nafasi ya kwenda kuvamia. Alikwenda kuvamia kabisa, alienda mpaka Moscow. Ndio kipindi hicho sasa Warusi walivyoona mambo yamekuwa tofauti, maji yamezidi unga, mambo yamekuwa ni magumu, ikabidi wachome mji wao moto, yani mji wa Moscow wote. Katafute hiyo, kasome sehemu mambo, ingia Google, andika the burning of Moscow. Kwa nini Warusi waliamua kuchoma mji wao afu wao wakakimbia? Ilikuwa ni mbinu ya kivita. Warusi walichoma mji wao wote wakapiga moto. Na maana Bonaparte anaingia ndani ya Moscow, anakuta Moscow inawaka moto yote. Moscow inateketea yote mwaka 1810 na 12. Umeona? Kumbe ndo kitu pekee ambacho kiliwasaidia Warusi kuweza kushinda vile vita, sababu walivyochoma ule mji wa Moscow moto, maana ni kwamba Bonaparte kama ameingia ndani ya Moscow akuta mji unawaka moto, kumbe wakawa wamezungukwa. Kwa maana ni kwamba Moscow haijawahi kuchukuliwa, haijawahi kutekwa, haijawahi kuwa chini ya watu wa nje. Kwa Mrusi huyu kipindi pia cha Peter the Great, Peter the Great the First, ndo mtu pekee ambaye pia aliwahi kupigana vita miaka karibia 21 yuko vitani, Peter the Great. Lakini usisahau pia kwamba Urusi huyu pia amewahi kupigana vita na Uturuki miaka hiyo, mpaka wazungu wakamkalia kikao. Wakamkalia kikao na wakasaini mkataba unaitwa San Stefano Treaty wa kuweza kupunguza nguvu za Urusi, kumpunguza nguvu Urusi. Alikuwa na nguvu sana, alikuwa anasumbua sana. Sasa mwisho wa siku basi Urusi mpaka leo amekuwa ni mbishi, amekuwa ni mtata haswa. Sasa kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Volodymyr Zelensky anakuwa anavunja rekodi ya miaka mingi sana. Zelensky amevunja rekodi ya miaka mingi sana ambayo iliwekwa na Bonaparte. Kuna mwingine pia ambaye alivamiaga Urusi anaitwa Adolf Alois Hitler, ambaye kwa asili pia Hitler alikuwa ni Myahudi. Mama yake amefanya kazi kwa Wayahudi sana mpaka anazeeka mpaka anakufa. Hata waliomtibu mama yake Adolf Hitler walikuwa pia ni Wayahudi. Kwa hiyo Hitler huyu hatujui kwa nini aliwageuka Wayahudi wenzake, sababu pia kumbuka ni Hitler alikuwa ni mtoto ambaye aliyekataliwa, mtoto ambaye alikataliwa kabisa. Yaani sio shuleni alikuwa hawamtaki, mtaani hawamtaki, nyumbani maisha magumu. Huyo ndo Adolf Hitler, alikuwa amekataliwa kipindi kirefu. Ni mmoja pia ya mtu pekee aliyefanikiwa kuweza kuivamia Urusi kipindi hicho. Sasa tangu Adolf Hitler 1945, tunazungumza zaidi ya miaka 80 iliyopita, 80 huko nyuma, kwa mara ya kwanza katika historia Volodymyr Zelensky anafanikiwa kuivamia Urusi. Achana kushambulia, kuivamia Urusi, anaingia mpaka ndani ya Urusi. Volodymyr Zelensky amesogea, ameingia kilomita kama kilomita ngapi? Kama kilomita 70, kilomita 300. Imagine mtu anaingia katika nchi ya mtu mwingine, anazama kilomita 300. Maana ni kwamba hapa katikati kulikuwa hamna kambi za kijeshi, kulikuwa hamna wanajeshi, hamna mapolisi, yani kilomita 300. Huyo ni Volodymyr Zelensky ambaye amevunja records. Ameweka rekodi kama waliokuwa wameweka, lakini wenzake walifika mpaka Moscow. Wenzake wakina Bonaparte walifika mpaka Moscow kipindi hicho. Lakini yeye mwenyewe pia Zelensky anakuwa amevunja rekodi, na hii ndio tulikuwa tunawaambia kwamba bwana Mpoki Urusi anajua vita na hii, tukasema sawa anajua vita, lakini analemba sana mwandiko. Usilembe mwandiko kwenye barua ya msiba. Usilembe mwandiko kwenye barua ya msiba. Ni ngumu sana. Tukasema adui amepata nguvu, adui huyu anasaidiwa. Na pia vitu tukasema kwamba ifahamike tu ya kwamba Urusi hii ya leo, lengo la Marekani wala sio kushinda vita. Lengo la Marekani ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi, kuidhoofisha Urusi kijeshi, kuifanya Urusi isitawalike, ndio lengo kubwa la Marekani. Kwa wanavyomsupport Zelensky pia wanasema sasa Zelensky ameruhusiwa, karuhusiwa kuishambulia Urusi, karuhusiwa kuivamia Urusi, karuhusiwa rasmi, yani karuhusiwa rasmi. Wanajeshi zaidi ya 1000 wamezama ndani ya Urusi, wanajeshi 1000 wamezama ndani ya Urusi. Wametembeza jaramba ambalo sio la kawaida. Wametembeza jaramba ambalo sio la kawaida. Urusi anakuja kuamka hivi, anashtuka.
Anashtuka, anakuwa tayari watu washazama kilomita 300. Japo taarifa zilizopo pia kwamba tayari Urusi ameanza kudhibiti baadhi ya maeneo na baadhi ya wengine wameshatumwa pale, na pia vile vile tunashuhudia kwamba tayari wameanza kuchukua baadhi ya vijiji, lakini mtu Zelensky yuko ndani ya Urusi mpaka hivi tunavyozungumza, yuko ndani ya Urusi mpaka hivi tunavyozungumza. Na kwa taarifa chache tu niweze kukusomea kile ambacho kinaendelea huko nchini Urusi, kwamba tulishasema mwanzo kabisa kwamba Vladimir Putin analemba sana mwandiko kwenye barua ya msiba. Basi kama nilivyokuwa nimezungumza kwamba ni kitu ambacho hatujakizoea katika historia kwamba unakuta labda taifa moja kuivamia nchi nyingine, sio kitu kidogo katika historia. Na Zelensky sasa sijajua ameweka rekodi na sijajua lengo lake ni nini. Sijajua lengo ni nini, sijajua ni mabosi ndio wamemtuma, sijajua ni nini. Zelensky ameingia kilomita 300 ndani ya Urusi. Kilomita 300. Wanajeshi 1000 wameingia ndani ya Urusi. Na bado mpaka sasa hivi bado mbilinge zinaendelea. Tunafahamu Urusi ana nguvu, atafanikiwa kuwaondoa wote na kuwarudisha nyuma, lakini kwa hatua hii tu ambayo Zelensky ameifanya, maana yake ni kwamba Urusi inakuwa haiko salama kabisa, inakuwa haiko salama hata kidogo. Kwa sababu kumbuka adui amepata nguvu, na ndio maana Vladimir Putin tulizungumza siku moja, iko wapi hatima ya vita vya Urusi na Ukraine? Tumezungumza sana, iko wapi hatima ya vita vya Urusi na Ukraine? Maana ni kwamba inabidi Urusi, Vladimir Putin amalize vita, amalize vita kwa njia yoyote yule, amalize vita viishe. Ila mwisho wa siku ni kwamba tunaona bado mambo yamekuwa ni magumu, mpaka inafika hatua Zelensky anafanikiwa kufanyaje? Anafanikiwa kuingia ndani ya Urusi, anavamia kilomita 300. Sio kazi ndogo na sio kitu kidogo, na anakuwa ameweka historia kubwa sana katika vita pia Zelensky. Hata sasa hivi ukimwangalia hapo, mataifa ambayo yako vizuri vitani, mataifa ambayo yana jeshi bora, ukiangalia katika trending mpaka sasa hivi utaikuta Ukraine ipo, japo inasaidiwa na watu wa magharibi, lakini utaikuta pale. Lengo la magharibi sio wanataka kuidhoofisha Urusi kabisa, kwa sababu pia Urusi unakuta mwisho wa siku Urusi ameenda kuisaidia Irani. Yani ni bumper to bumper. Yani hii ndio mambo ya karma. Unapanda huku nalipwa huku, unapanda huku nalipwa huku. Inafika hatua mpaka Urusi anakuwa na hasira sana, inabidi sasa msupport Irani ili Irani apigane vita vyake. Sasa Irani naye anajishauri, naye anawashauri, hawezi vamia vamia tu ovyo ovyo Israeli. Irani hawezi vamia Israeli ovyo ovyo, anajua athari yake, anajua matokeo yake jinsi yalivyo magumu. Sasa ukiangalia sasa hivi kinachoendelea ni kwamba bado mambo ni magumu, bado mambo ni magumu kwa Vladimir Putin na amebanwa. Na kweli kifupi ni kwamba Vladimir Putin amechezea za uso na mpaka sasa hivi anatumia gharama kubwa sana, anatakiwa amalize vita, lakini mwisho wa siku ni kwamba ndio hivyo tena, wanasema mkojo basi mdogo mdogo. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine basi tunasema amanio hakuna. Wameamua kutumia mtutu wa bunduki ili kukamilisha basi malengo yao. Na ukiangalia mapigano yalianza usiku wa Agosti 5 hapo hapo katika huo mji wa Kursk huko nchini Urusi, mapigano ndani ya siku 5, wakati Ukraine ilipozidisha mashambulizi yake ya makombora katika eneo la Kursk la Urusi na kufuatiwa na mashambulizi makali karibu na mji wa Sudzha, mji wa Sudzha huko kwa Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti siku ya Ijumaa kwamba katika muda wa saa 24 zilizopita anga na mizinga ya Kirusi imefanikiwa kusimamisha maendeleo ya askari wa Ukraine ndani ya ardhi ya Urusi. Inaonekana kwamba Zelensky yuko ndani ya ardhi ya Urusi. Sio kitu cha kawaida hiki na sio kitu kidogo, maana kuingia ndani ya Urusi, tunasema Urusi ni taifa lenye nguvu duniani, inashika nafasi ya pili kwa ubora wa kijeshi, kwa teknolojia kubwa, lakini Zelensky amethubutu kuingiza wanajeshi 1000 umbali wa kilomita 300 huko ndani ya Urusi. Hivi sasa vikosi vya Urusi vinalenga hifadhi za Ukraine katika eneo la Sumy na Ukraine. Kulingana na wizara hiyo, mapigano makubwa yanatokea karibu na makazi ya Darino huko Gogolika, Emelove, Nikolavi na katika vitongoji vya magharibi mwa Sudzha, ambapo Kiev imejilimbikizia sehemu kubwa ya wafanyakazi wake. Wakati huo huo, Ukraine ilizindua mashambulizi katika mikoa mingine ya Urusi Alhamisi usiku baada ya kulipua maeneo mengi na kuzuia Urusi kushindwa kuzingatia juhudi zake juu ya hali ya Kursk. Unaona jinsi mambo yalivyo magumu. Mambo yalivyo magumu. Vita havina macho na vita havina mwenyewe. Hiyo ndo hali ambayo, kwa hiyo ndo Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo tena kama sipo, ila nilikuwepo kontokako.
Amani, amani kama mbinguni. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Natamani sana vita vingeisha jana, natamani sana vita vingeisha